Kuna yule kijana pale yule ambaye nilimfungua. Unajua nilisoma nilikuta meseji yako yule kijana. Nilikuta meseji yako ulisema unahitaji 350,000 ya nini? Hebu njoo niambie. Ulisema unataka 350,000 ya nini? Kwenye ile message. Eh? Eh? Unasema?
Nilikuwa nadaiwa baba.
Ulikuwa unadaiwa.
Ndio.
Kwa hiyo ulitaka 350,000 ya nini?
Nilikuwa nataka nilipe sehemu ambapo nilikuwa nimepangisha nyumba.
Ulipe.
Ndio.
Sasa ukilipa deni la nyumba, wewe unaingizaje hela sasa baadaye hapo?
Baba, nilikuwa nashindwa kufanya kazi kutokana na yale matatizo ambayo nilikuwa nayo.
Sawa, yale yameshapita. Kwa hiyo sasa unafanyaje?
Ndio. Nitafanya kazi baba, nitaweza kulipa.
Sasa unaongea mbele yangu sasa, na dakika chache nitakuwa nimeondoka.
Niko hapa baba.
Unapoambiwa kutetea hoja yako ni lazima uongee.
Niko hapa baba, nafanya kazi.
Eh?
Niko hapa nafanya kazi, nitaweza kulipa.
Unasema?
Niko hapa baba, ulinisaidia kunipa kazi, nitaweza kulipa.
Ni mama yake.
Ndio, ndio ni mamangu baba.
Ah, sawa sawa. Sawa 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 sawa. Na kazi uliokuwa unafanya hapa ni kazi gani?
Hapa
Kazi gani hapa unaweza kufanya?
nilikuwa nafanya umeme, namsaidia na kaka Alani.
Allen yuko wapi?
Ndio.
Eti mlikuwa mnafanya nini? Ni kazi gani anaweza huyu kufanya akakusaidia katika shughuli yako ya vyombo?
Kazi anayofanya zaidi alikuwa anatoa pavement na kuja kuweka hapa pamoja na lawyer. Kazi nyingi ni amefanya hapa pamoja na lawyer. Na anafanya pia, alisaidia kuweka waya hizi, fanya wa connection ya panda juu na kuweka mambo ya wiring.
Okay. Nikisema tumpe kazi, ni kazi gani iko chini yako kwenye idara yako?
Kazi yangu zaidi anatakiwa awe anafuta hizi speaker kisha muda wote zisiwe na vumbi.
Hiyo unaweza hiyo? Unaweza kufuta hizi spika chini yake huyu kama bosi wako? Unaweza? Eh? Atafanya. Haya, tunaanza kukuangalia. Kila wiki tutakupa 50,000 kila wiki. Yeah, ili uanze kufanya kazi tunakuwa tunakuangalia.
Nashukuru sana baba.
Sawa?
Asante sana baba.
Fanye kazi kwa bidii.
Sawa, nashukuru sana baba.
Lakini kwa sasa nakupa shilingi 500,000
Nashukuru sana. Nashukuru sana baba.
wewe na mama ili mkasolve mambo madogo madogo kwa sasa. Yeah. Mungu awabariki, awainue, awape hatua mpya kwenye maisha. Amen. Niliwaambia Daudi anashika kombeo, anapiga, kila mtu anafanyaje?
Asante.
Kila mtu anaona. Wale wengine wanafanya tu maombi ambayo kila mtu haoni. Lakini Daudi anaomba, lakini anapiga na kombeo, anamwangusha Goliati, na kila mtu anafanyaje? Anaona. Hicho ndo, hapo ndo tunapopiga magoli kwa usahihi.